Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia issue ambayo huenda labda ilikupita. Kama ilikupita bwana, ni suala la ugomvi wa MARIOO na Chino Kid. Bwana, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kama vile ni utani, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda tunaanza kuona kwamba kuna uhalisia humu ndani, yani kwamba kuna possibility kwamba hawa vijana kweli wakawa kweli hawana maelewano mazuri, na kwa mujibu wa habari ambazo ameziweka Chino hapa, inaonekana kabisa kwamba chanzo cha haya yote ni wivu wa maendeleo, kwa mujibu wa kitu ambacho kinaonekana, kwa sababu ukiangalia tu posti ambazo Chino amekuwa akiziweka zinaonyesha hivyo. Na maana unakumbuka kwamba kwa mara ya kwanza kabisa MARIOO aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo ilishtua watu wengi sana, na wengine tukahisi kwamba hii itakuwa tu ni kiki kwa ajili ya kuboost popularity ya wimbo mpya wa MARIOO ambao unakwenda kwa jina la Unanichekesha. Kwa mujibu wa MARIOO aliposti akasema kwamba aliposti video akiwa yuko hospitalini ametundikiwa madripu, na akasema kwamba aliwekewa sumu na watu ambao wametumwa na Chino. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hii ni accusation kubwa na ni mbaya. Umeona accusation ya mtu kuwekea na sumu bwana ni sio kitu kizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi sana waliona kama vile MARIOO hawezi akawa na joke kuhusiana na vitu kama hivyo. Hii inatengeneza picha mbaya sana kwa mashabiki na kwa jamii dhidi ya Chino, lakini at the end of the day tukaona Chino akaweka aka play it cool, akaweka mpaka profile picha ya MARIOO, lakini watu wakahisi kwamba okay, hii issue imeisha. Kama Chino ameweka profile picha ya MARIOO, hii issue itakuwa imeisha, labda wamesoti hivyo vitu na vitu vingine kama hivyo. Na hata P-Funk akaja akauliza, Chino akaja akajibu kwenye comment kwamba umeona wapi kaka na mdogo wake wakagombana. Umeona bwana, kwa hiyo tukahisi kwamba hili swala limeisha, lakini cha ajabu ni kwamba MARIOO akamblock Chino. Umeona bwana, sasa kitendo cha MARIOO kumblock Chino ndo hapo watu wakaanza kuona imekuwaje kijana sasa huyu kama amemblock Chino, it means kwamba sasa hapa mwenye matatizo ni MARIOO. Ndo maana hiyo ni sio right move kwa wavulana kufanyiana, kublokiana wanaume kwa wanaume, it makes sense. Umeona bwana, ukimblock mwanao inaonyesha kwamba wewe ndo na matatizo. Umeona bwana, so watu wakaanza kuona kwamba okay, MARIOO sasa ni mieyusho. Lakini Chino na yeye pia kwa sababu alikuwa ameweka profile picha ya MARIOO na ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba yeye anachotaka ni peace kati yao. Sasa Chino ikabidi atoe ile profile. Umeona, alivyotoa ile profile sasa ndo hapo mzozo ukaanza na watu wakaanza kumuuliza kwamba bwana, mbona umetoa profile picha ya brother yako MARIOO, ambapo moja kwa moja Chino akajibu kwa kusema kwamba kwa sababu kani block. Umeona, kuna huyu hapa anaitwa Janeti Libery amekuja akacomment katika page ya Chino kumuuliza kwamba kwa nini ameondoa ile profile picha ya MARIOO katika page yake pale ambayo alikuwa ameiweka. Chino akajibu kwamba kwa sababu kani block, alafu akaweka pale emoji za kucheka. Kisha Chino akaja akaweka tena maelezo mengine kwamba yani kosa ni kuwa juu tu, utapewa hata kesi ya mauaji ambayo wewe hauijui na wala hupelekwi polisi wala kufunguliwa kesi, inapostiwa tu Insta story tu, na hiyo ndio bongo. Yani na hiyo ndio bongo na jilasi zao. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Chino ameiaddress hii situation akidai kwamba kinachoendelea kati yake yeye na MARIOO inaonekana kwamba ni mambo tu ya jealous. Umeona eh? Kutokana na kwamba Chino yuko juu. Of course ukiangalia lifestyle ya Chino imebadilika vibaya mno. Yani imebadilika positively kwa haraka na kwa ukubwa ukilinganisha na lifestyle ya MARIOO ambaye ni msanii ambaye alikuwepo kwa muda mrefu na ana jina kubwa kuliko Chino, ana experience na ana fan base. Lakini ukimwangalia Chino maisha yake sasa hivi yamebadilika mno. Kwanza kabisa ukiangalia tu sehemu ambayo anayoishi. Chino ameishi nyumba karibuni nne na zote anazo, akihama nyumba moja anaacha tu vijana wake wanakaa, yeye anaenda kwenye nyumba nyingine. Alikuwa anaishi Salasala nadhani kama sikosei, akahama akaja akaishi Sinza na sasa hivi amehama tena, ameenda tena kwenye mjengo mwingine. Lakini pia gari ambazo Chino anamiliki, kijana na marenji, ana Jeep, umeona yani ana magari mengi sana ambayo ni ya Kinyamwezi ukilinganisha na MARIOO, ana gari chache sana. Umeona bwana. Kwa hiyo kutokana na hizo levels, wadau wamehisi kweli kwamba kinachoendelea kati ya Chino na MARIOO, ugomvi wao inawezekana ni kwamba ile jealous ya MARIOO kwamba Chino ni mtu ambaye alikuwa chini yake, alafu sasa hivi ameenda juu, na kwenda juu kwa Chino kumeonekana kama vile anaanza kumzidi hata MARIOO mwenyewe, kwa sababu Chino sio tu kwamba ana pesa yeye au ana maisha mazuri yeye, amekuwa generous kiasi kwamba anawazawadia mpaka crew yake magari. Au akina Paco nadhani wote alishawahi kuwapaga magari before Macrown yale, lakini this time around ni kwamba amewapa akina Dogo Noma na meneja yake wote amewapa gari Subaru, mwingine alimpa BMW kama sikosei. Sasa umeona hakuna mtu ambaye anafanya vitu kama hivyo, hususan Chino amechukua tunzo kama upcoming artist juzi tu, yani kwamba ni msanii mchanga bado, yani ni mpya kwenye hii game, lakini moves anazozimake ni za kibabe kweli kweli. Kwa hiyo kutokana na mafanikio hayo ya Chino, Chino mwenyewe amehisi kabisa kwamba ni wivu ndio unaomsumbua MARIOO, na ni kitu ambacho kinaeleweka kama binadamu. Obviously huenda kweli MARIOO akawa na wivu kwa mwamba. So wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao, nataka nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa anaitwa Queen Merina TZ anasema bwana, mimi hapa mtaniambia mkifikia muafaka, niko hapa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba hawa ndio wachache wanaofanya watu waache kusaidia watu kwa hofu ya kugeukwa. Kwa mtu anasema bwana, amapiano ikipotea basi na Chino Kid pia anapotea. Kwa mtu anasema bwana, sio jealous ni jealous. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kaona hatrendi kwa muda, ila huyu jamaa bwana kweli anatuchekesha. Kwa mtu anasema bwana, maneno haya si mageni hapa jijini, labda kwa mgeni jijini Insta wanapelekana mjini kiakili sana hawa jamaa. Kwa kuna watu bado wanahisi kwamba inawezekana kwamba hii ikawa yote hii ni strategy ambayo wameamua wenyewe waitengeneze kwa ajili ya kupromote kazi zao, imebidi waanzishe beef kati yao, yani kati ya Chino na MARIOO. Yote yanawezekana by the way. Umeona eh? Kwa sababu kama wamefanya hivyo basi inawezekana wakawa ni watu special, yani watu wana akili sana, kwa sababu wanaelewa kwamba drama ndo kitu ambacho kinachouza hapa town. Kwa hiyo kitendo cha Chino kuanzisha bifu na MARIOO basi huenda ikachochea mziki wao kwenda kiurahisi, kwa sababu MARIOO akitaka kuachia ngoma anadondosha madongo kwenda kwa Chino, kwa sababu tunakumbuka aliposti ile video akiwa akasema kwamba amewekewa sumu na Chino, alafu ngoma ikatoka Unanichekesha ikafanya vizuri na mpaka sasa hivi iko trending namba 1. Then Chino ana nyimbo yake inaitwa Bongo, na yeye pia amemtekenya tena MARIOO kwamba bwana brother ananionea wivu na nini na vitu vingine kama hivyo, akaachia na yeye pia ngoma. Umeona? Kwa hiyo hivi ndivyo nadhani watakavyokuwa naishi. Kuna mtu hapa amesema kwamba kiukweli msimchukie kaka wa mtu, mafanikio kapewa na Mungu. Msimchukie kaka wa watu, mafanikio kapewa na Mungu na juhudi zake ndio zinazomweka hapo alipo. Watu mna wivu. Huyo ni Miss Reni amekuja kucomment hivyo. So it is what it is. Ngoja tuone, lakini tunaona kwamba so far hakuna kibaya ambacho kimetokea zaidi tu ya maneno. Bwana, hakuna kibaya, yani hakuna confrontation yoyote, hakuna jambo lolote lile ambalo ni zito tunaweza kusema kwamba okay, hii sasa imezidi, imevuka mipaka, zaidi tu ni ya maneno. Walitutisha pale mwanzoni MARIOO alivyosema kwamba amewekewa sumu na watu ambao wametumwa na Chino, pale kidogo walitutisha, lakini this time around haya maneno tu ya hapa na pale, huyu kamblock, huyu kamtoa profile picha, huyu kampost, huyu kamsema kwenye comment, ni vitu vya kawaida. So ukiwa kama mdau, hebu weka nawe pia maoni yako katika comment section hapo chini. Unahisi kwamba hiki kinachoendelea ni nini chanzo, sababu ni nini, na unahisi kwamba kinachoendelea ni real au ni drama ambazo wamezitengeneza hawa vijana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mziki wao unakwenda? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.